Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, mbele yako ambaye unamuona ni rais wa klabu ya wananchi Young Africans, namzungumzia Engineer Hersi ambaye leo hii wamezindua rasmi kituo chao cha Yanga Soccer Schools ambacho kimezinduliwa Dar es Salaam, mitaa ya Muhimbili Center. Kubwa zaidi ama lengo kubwa zaidi ya kituo hicho ni kuinua vipaji kwa vijana ambao wana umri kuanzia miaka 8 lakini pia hadi 15. Kubwa zaidi ni system ambayo wamekuja nao Young Africans kwa maendeleo makubwa ya kuinua vijana wenye vipaji vya mpira, na hii inategemea ama inaboresha nini kwa vijana wetu wa Kitanzania. Kubwa zaidi tunaona vijana ambao wanafanya vizuri kabisa nje, haswa ukienda pale Hispania tunamzungumzia mtu kama kijana ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye klabu ya Barcelona, tunamzungumzia Jamal. Kule Hispania kuna mchezaji ambaye anafanya vizuri, lakini pia ukienda Bayern Munich tunamzungumzia kama Jamal Musiala ambaye anafanya vizuri, lakini pia Lamine Yamal ambaye anakipiga Barcelona pale Hispania. Hiki ni system ambayo imekuja Young Africans ambayo itakuja kulenga makubwa sana kwenye kuinua vijana wetu wa Kitanzania. Tunajua mzazi ambaye upo nyumbani, mtoto wako ana ndoto ya kufanya vizuri kifootball, basi Young Africans wamekuja na mlengo mzuri kabisa na wamekuja kufanya vizuri kabisa kwenye hii program yao. Haswa zaidi ni Engineer Hersi kufunguka makubwa sana. Na leo hii mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Pitso Mosimane ambaye alikuwa kocha mkubwa kabisa wa Mamelodi Sundowns, lakini pia Al Ahly ya nchini Misri, na leo hii ndiyo amefanikiwa kuzindua kituo hicho. Kwa hiyo vijana wengi walikuwepo leo hii, lakini pia Pitso Mosimane amezungumzia makubwa sana kuhusu klabu ya wananchi Young Africans, lakini pia mipango yao kuelekea katika mashindano makubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapowazungumzia Young Africans kwenye hiki ambacho wamekifanya, kwangu mimi nadhani ni jambo zuri sana, lakini pia hata Engineer Hersi mwenyewe amezungumza kwamba ni jambo jema sana kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia unapoiongelea klabu ya wananchi Young Africans kufanya vizuri limekuwa ni jina kubwa sana. Kwa hiyo zile sifa ambazo wanapewa Young Africans, basi kwenye hili nalo limepaswa kuwa sifa kubwa sana. Tunajua viongozi kwenye klabu si tu kuinua kuchukua makombe, lakini pia kuifikisha timu mbali, lakini pia tunapaswa kuwazungumzia viongozi kwenye nyanja tofauti tofauti.
Professional players who are going to play in the PSL or outside or playing for South Africa, but we are here to produce professionals in football.
Kwa hiyo kwenye hiki ambacho wamekifanya Young Africans chini ya Engineer Hersi, lakini pia GSM Ghalib Said Mohamed wanapaswa kupongeza. Imekuwa ni jambo kubwa sana.
We need professionals in football, not the opposite.
Tunajua wapo vijana wengi ambao wapo mtaani hawajui ndoto yao ama hawajui ni kivipi watatoboa kwenye kipaji chao cha mpira, lakini kwenye ile ambalo wamelifanya basi ni pongezi kubwa kwa uongozi wote wa Young Africans.
So only in the produce how many players will play in the main team of two countries. That is big level
Na Engineer Hersi amezungumzia mambo makubwa sana kwenye kile ambacho kinaonekana, lakini pia kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Alizungumza kwamba malengo yao makubwa haswa yalikuwa ni kufika katika hatua ya makundi na wamefanikiwa kufika hatua ya makundi. Na leo hii Engineer Hersi amezungumza mambo mengi na amezungumza mkakati mkubwa sana kuelekea kwenye hayo mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamekiri ya kwamba wapo kwenye kundi gumu kwenye michuano hiyo, wakiwa na timu kutokea Misri Al Ahly, lakini pia wakiwa na timu kutokea pale Algeria, na izungumzia JS Kabylie, lakini pia wakiwa na timu kutokea nchini Morocco, na izungumzia FC FAR Rabat. Na Engineer Hersi leo hii amezungumza pia ugumu wa kundi hilo ambao wataenda kukutana nao, lakini hakuishia hapo. Amezungumza kwamba watapambana vikali na watajiandaa vilivyo ama watajiandaa vizuri, ni kuona ni kwa namna gani wanaenda kukabiliana na hizo timu ama hivyo vigogo kutokea nchi za Afrika ya Kaskazini. Kwa hiyo Engineer Hersi leo hii amezungumza mambo makubwa sana na amezungumza kuhusiana na wachezaji wao ambao wataenda kuwakilisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika na wachezaji ambao watakosa michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Haswa tunamjua mchezaji kama Clement Mzize ambaye amefanyiwa upasuaji kwenye kipindi hiki ambacho ataendelea kuuguza majeraha yao, lakini pia wapo wachezaji wengine ambao watakuwa na mashaka. Ibra Bacca amezungumza pia kuhusiana na ukubwa wa klabu ya wananchi Young Africans ilivyo hivi sasa. Wamefanya makubwa sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, haswa kimataifa hivi sasa wamekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo Hersi hayo yote leo ameyazungumza wakiwa wanazindua kituo hiko cha Yanga Soccer Schools, na amezungumza makubwa ujio wa Pitso Mosimane kwenye uzinduzi wa leo, na amemshukuru pia kwenye kile ambacho amekifanya kutenga muda wake mpaka hivi sasa na kuja nchini Tanzania haswa kukizindua kituo hiko. Kwa hiyo hayo yote ameyazungumzia Engineer Hersi leo, lakini pia kasumba ambazo zinawakumba wachezaji wake kuto kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa, lakini pia amejibu zile comment ambazo watu wengi wamekuwa wakiziongelea, haswa comment ambazo ni kwamba Young Africans hawachezi vizuri ama Young Africans kifitness wameshuka, kwamba Yanga anashinda lakini fitness yao ipo chini. Hilo ni swali ambalo pia leo amelijibu Engineer Hersi na kusema ya kwamba Young Africans watakuwa imara kwenye hii wiki ambayo imebaki. Tunajua Young Africans ataenda kuchezea michezo yake ya klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Kwa hiyo Young Africans ameondoka Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kutia kambi pale nchini Zanzibar, kwenda ama pale visiwani, tunaweka visiwani Zanzibar, sio nchini bana, ni visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Young Africans watachezea pale mechi zao za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Engineer Hersi amejibu hiyo shutuma kwamba Young Africans watakuwa imara kwenye hii wiki ambayo imesalia. Ikumbukwe imesalia wiki moja tu kuendea kwenye hiyo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Young Africans Engineer Hersi leo amejibu ya kwamba wanatumai kuondoka hapa nchini Tanzania ama hapa bara Tanzania na kwenda visiwani Zanzibar siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni Novemba 18. Young Africans wataondoka rasmi hapa bara na kwenda visiwani Zanzibar vilivyo kwenda kujinoa na kwenda kujiweka sawa na mchezo mkubwa kabisa dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo hayo yote ameongea Engineer Hersi hii leo kwenye uzinduzi wa kituo cha Yanga Soccer Schools, na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya Young Africans, wapi wanaelekea, lakini pia muonekano wa Young Africans, malengo, japokuwa ameshaweka malengo ya kwamba Young Africans lengo lao kubwa lilikuwa ni kufikia katika hatua ya makundi, na tayari Young Africans wamefika hatua ya makundi. Na miongoni mwa swala ambalo ameweza kulijibu Engineer Hersi ni kwamba lengo lilikuwa ni kufika hatua ya makundi. Vipi Young Africans kuendea hii michuano ya group stage, mikakati ipoje? Na amejibu ya kwamba mikakati ni mikubwa, lakini pia watabadilika vilivyo, kwamba hawakuweka tu kuelekea katika hatua ya makundi basi malengo yao ndo yametimia, ila watabadilika kwenye hii hatua ya group stage, ni kuona ni kwa namna gani ambavyo watafanya vizuri. Kwa hiyo Hersi leo hii amezungumza mambo mengi sana kwenye hiki kipindi ambacho kimesalia wiki moja, lakini pia haswa ni mikakati, ni kuona ni kwa namna gani timu yao inafanya vizuri, wamebadilisha makocha, na yeye amejibu ya kwamba Young Africans kwake anaona ni timu imara, anaona ni timu ambayo itafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ameelezea mengi sana hii leo, lakini pia amezungumza mengi sana kuhusiana na wachezaji wa Young Africans, mchezaji mmoja mmoja Balla Conte, lakini pia Prince Dube ambaye amekuwa anapitia nyakati ngumu sana cha kukosa magoli, na yeye pia ameweza kujibu kwamba ni kweli Prince Dube amekuwa anapitia kipindi kigumu, lakini wanaelekea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, anapaswa ama anatumai kumuona Prince Dube ambaye atakuwa anaimarika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii leo tumefanikiwa kuongea mengi sana na Engineer Hersi na akatumai amejibu mengi sana, haswa zaidi ni kuelekea kwenye mechi zao za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mtazamaji wa Cawabe Media, kama hujui Young Africans wenye ule uzinduzi wao ambao wameuzindua leo, haswa kubwa ni hilo. Kwa hiyo wewe mzazi ambaye una mtoto wako unaweza ukampeleka pale Yanga Soccer Schools kwa ada ya 400,000 tu kwa mwezi. Kwa hiyo kama mtoto wako ana ndoto ya kuwa mchezaji mzuri sana baadaye, ya kuwa Lamine Yamal mzuri baadaye, ama ya kuwa Jamal Musiala mzuri baadaye, basi Young Africans hawajataka msumbuke, wameanzisha kituo hiko na unaweza ukampeleka mtoto wako pale na anaweza akakukomboa baadaye ki football ama kisoka. Kwa hiyo mpeleke mtoto wako Yanga Soccer Schools ili aweze kufanya vizuri baadaye na mambo yaweze kuendelea. Kwa hiyo natumai tumezungumza mengi sana mtazamaji wa Cawabe Media, na yale yote ambayo yamezungumzia Engineer Hersi natumai nimekudadavulia kiundani zaidi. Kwa sisi hatuna la ziada.